Mambo vipi? Big up sana kwa wale ambao wamesha subscribe channel yetu ya Bm Mbasha TV. Na leo msanii wetu tunayemzungumzia ndio huyu hapa.
Nazirudisha salamu kwa huyo bibi Kidodi, nasikia na hamu mama bifu ya kukodi.
Wakati maneno mengi zaidi yakiwa yanaendelea bana katika mitandao mbalimbali ya kijamii kwa siku hii ya leo, Rita kama Rita ameamua kumjibu Zuchu bana. Utakumbuka kwa siku za juzi Zuchu alivyokuwa Zanzibar na mama yake aliweza kuzungumza mengi zaidi. Zuchu alisema kwamba kuna nyimbo au kuna ile clip ambayo hata hiyo ambayo umeisikia hapo mwanzoni, Zuchu anamwambia kwamba unagombana na mimi kwani mimi ndo niliokunyima kodi? Sasa ishi kama hizo pia zikaleta maswali mengi zaidi. Watu wengi wakafika mbali zaidi wakasema kwamba Zuchu ni kwa nini anagombana na Rita? Kwani Rita ana impact gani katika mziki wa Bongo Flava? Lakini wengi wakasema kwamba lazima Zuchu angefanya hivyo kwa sababu Zuchu anagombania, yani anapambania ndoa yake, anapambania bwanake pia, kwa hiyo ni lazima kivyovyote vile lazima bana angefanya hivyo. Lakini Rita kupitia kwenye Insta story yake kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa siku hii ya leo ameposti baadhi ya video ambazo naziona pia hapo juu akiwa anamjibu Zuchu. Ametumia nyimbo ya kwake Nandy kumjibu bana Zuchu, wimbo ambao watu wengi zaidi wamejiuliza why ametumia ngoma hii, lakini sio hivyo tu, lakini ametumia pia nyimbo ya kwake Diamond ambayo inaitwa Pamela, akiwa anasema kwamba yeye ni mzuri kuliko Zuchu na hakuna mwanamke mzuri kama yeye. Yani anaanza kujikompea yeye na Zuchu na kusema kwamba Zuchu hana uzuri ambao Rita anao. Sasa kwenye mitandao hiyo ya kijamii Zuchu mpaka time hii hajazungumza chochote, lakini hizo ni miongoni mwa taarifa au habari ambazo zinazungumzwa zaidi katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini kama utakuwa unakumbuka vizuri, Diamond mwenyewe alishai kupeleka shtaka mahakamani, yes, akiwa anadai kwamba mwanamke huyo anamdhalilisha. Anamdhalilisha na aliamua bana kupeleka kesi hiyo mahakamani ili kuweza kuacha na aweze kumwambia, na akamwambia Rita kwamba aache bana kumzungumzia. Alipeleka taarifa yake hiyo katika kituo cha polisi cha Mbweni pale jijini Dar es Salaam kwa sababu ya Rita alikuwa anamchafua zaidi katika mitandao ya kijamii na kumtaka bana aweze kuacha kumdhalilisha au kumuongelea katika mitandao ya kijamii na kumfarakanisha au kumgombanisha na mpenzi wake. Utakumbuka Diamond mwenyewe alimwambia Zuchu kwamba alishawahi kutoka na mwanamke miaka kama mitatu iliyopita, na sababu kubwa hasa ilikuwa ni ya Diamond kukataa kulipa kodi. So ile issue ya kodi ikapelekea pia kesi ikawa kubwa, huyu mwanadada akaanza kuposti baadhi ya posti katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini ikapelekea pia akaanza kuongea mambo mengi, interview nyingi, akidai kwamba Diamond amekataa kumlipia kodi na that's why aliamua bana kuvujisha video pamoja na picha mbalimbali ambazo walikuwa wote pamoja. Na huyu mwanadada pia alisema kwamba Diamond alikuwa anamtumia pasipo kulipa kodi. Ikapelekea pia mpaka Diamond na yeye kwenye akatumia mistari ya nyimbo yake akasema kwamba kwa utamu gani hata kwa sabuni sijui na nini na nini sijui na upata na issue nyingine kama hizo. So watu wakawa wanajiuliza kwa sababu gani huyu mwanadada ambaye anajaribu kuharibu ndoa ya Zuchu. Lakini pia utakuwa unafahamu na unakumbuka Zuchu alishawahi kutolewa, alikuwa anatolewa mahari, yani kuolewa na Diamond, lakini zikatokea misunderstanding mbalimbali. Lakini mwanadada huyu pia huenda labda na yeye akaolewa na Diamond au lolote lile likatokea. Lakini kitu ambacho Zuchu anatakiwa kikifanya kwa this time around, anatakiwa bana atulie kimya, kwa sababu mwanadada huyu hana kitu cha kupoteza, lakini Zuchu anaweza akawa na kitu cha kupoteza. Nakwambia usishindane na mtu ambaye hana kitu cha kupoteza. Kama wewe una kitu cha kupoteza, basi usije ukakaa ukaanza kushindana na watu. Maoni yako pia ni yapi juu ya hichi? Unaweza ukaniandikia hapo chini, lakini kubwa zaidi usisahau bana kusubscribe channel yetu ya BM Mbasha TV.